Hey, hey, niaje watu wangu nguvu, unajua imekuwa for long, kuna kitu nimewaambia hapo hivyo. Guys, bado nasumbuana na history ya Brighton. At least jana pastor amekuja hapa amemwombea, saa hii at least ameanza kufeel better. So guys, kwa wale wanauliza PL akoaje, PL saa hii anaendelea fiti at least. Nashukuru Mungu, pastor saa hii amesimama na sisi by the way. Anakuja kumtembelea kila siku kumwombea juu unajua PL sasa hivi zinamsumbua hadi hata kumbe haikuwa ni ugonjwa, ilikuwa tu ni hiyo mashetani ndio zinamsumbua. So guys, kwa wale wenye wanauliza PL anarudi soon. Sasa hivi pastor amesema for sure PL atakuwa sawa, ametuassure hivyo. So tujui kama ni ukweli ama inakuwaje, lakini kama pastor amesema atakuwa sawa, ni nani apinge bana? Unajua pastor ni kama Mungu bado. Tunajua yeye maombi yake tunaamini na tunaamini Mungu ndio huponya. So guys, at least sasa hivi PL anaendelea fiti na sijui by the sahii at least sahii hatuoni mashetani vile tulikuwa tunaona mashetani kitambo. Sahii tunakaa karibu na pastor na unajua pastor ndio kila kitu. So nimekuwa na pia leo by the way. Tukakuwa na pastor. So tukaombea tukiwa wote, unajua sasa wanasema Ray, mbona wewe uombee na wewe hizi vitu hazija kufuata. Mimi hata nyinyi wenyewe mshaiona nikiwa nimepigwa sijui na matai, sikuwa naamini kama by then huyu mtu hata kuna kitu anaweza nifanyia, lakini kutoka ile siku alinipiga na matawi nikakuwa wazimu. Sasa nilimuogopa, lakini siwezi sema ati nitamuogopa forever. Juu unajua nguvu ya shetani sidhani kama kuna mahali itamfikisha. Mimi namwambia kila siku nafaa okoke juu Mungu ndio kila kitu, eh? So guys, kwa leo anatuombea manzee, endeleeni kutuombea, endeleeni kuombea PL arudi form manzee. Unajua PL sasa ndiye amekuwa akisaidia Debra kwa kila jambo, na hata nyinyi mkiangalia sasa Debra, hata Debra sasa hana nguvu, sasa hana mtu mwenye anaweza msaidia for real. Juu unajua already familia yake ilimtenga. Lakini nashukuru Mungu PL sasa anaendelea fiti na tutaendelea kumwombea, lazima atarudi form end of the day. So guys, Churchill tulisikia alitoka ndani. Sijaona Churchill akiongea kitu yoyote. Sijui sasa ako wapi. Lakini bado tunaendelea kumtafuta. Tunaendelea kumtafuta juu saa hii PL bado ako mgonjwa, lakini unajua bado ana communicate na watu. So msiseme ati wewe PL akiwa mgonjwa ati atakosa kucommunicate na msee. Hadi sasa ukitaka kumjulia hali wewe mpigie simu, communicate na yeye. At least manze pia feel pia kuna watu wanamjali bana. Kuna wale wenye tulisimama nao tukienda OC, tukaenda tukamtembelea. Kuna wale walifanikiwa kumuona akiwa OC. Sasa ako kwa nyumba by the way. Unaweza mtembelea hapo kwake manze. Mimi ukini link mimi nitakupeleka hadi kwa PL. So guys, wale wanatuombea manze, zidini kutuombea. Unajua bila maombi yenu maybe sasa hii PL angekuwa vibaya zaidi. Na kitu ilidanganya tukaenda OC. Kumbe OC tulienda tu ku waste time yetu. Hii haiko ugonjwa wa OC, ilikuwa ugonjwa ya kwenda kwa daktari, as in, kwa pastor amuombee tu juu unajua hizo ni mashetani tunapigana nazo. Lakini end of the day tunajua si ndio tutawin. Pastor hata alituassure hivyo. So guys, kwa wale wenye wageni manzee, mimi nawashukuru sana kwa wale wanatusupport. Nawashukuru wenye wamesimama na sisi kuanzia. Unajua si ati sisi peke yetu ndio tumesimama na Debra by the way. Kuna wasee wengi sana wamesimama na Debra lakini hawaonekanangi kwa kamera zini. So guys, kama wewe bado unasimama na Debra manzee, endelea kusimama na yeye. Endelea kumuombea, endelea kuombea PL. Wale wanasema twende Mombasa, tunajipanga twende Mombasa by the way, tuone kama tutapata uponyaji, lakini bado tuko na pastor mwenye anatuombea. So sijui ni nini naweza ambia by the way. Pale kwa anointing oil, si tunaamini Mungu hadi kama ni kutembea na hiyo mafuta, si ati tunakataa kutembea na mafuta, tunatembea nayo. Kuna ile tunajimwagia ndio tutoke kwa nyumba, ndio tuende kutubishana. Unajua kama hata si hivyo, sasa tungekuwa tushakufa kitambo sana. Kama angekuwa na nguvu ya kutuua sasa hivi tungekuwa tushakufa. So guys, mimi naweza ambia tu kitu moja manzee, endeleeni kutuombea. Tuombeeni sana, maombi yenu ndio tunahitaji. Bila maombi yenu sidhani kama tunaweza fanikiwa. Na sijui kuna wale wananiambia Ray achana na hii story. Mimi nilisema kitu moja. Mimi nitaachana na hii story after nani amepata justice yake. Mimi kwanza kila siku naambianga Kuna hizi kesi mingi sana, ile mingi hazionekanangi kwa screen, mingi ziko hapo chini, watu wanafanya vitu hapo chini ya maji. Lakini sasa mimi bado tu kitu nitaambia wale watu wako majuu, wale masista zangu, wale mabrother zangu, manzee mcheze kinyinyi, msitume tu pesa ovyo ovyo. Juu hii kitu manzee, sikuje ukajipata kwa lawama kama hii ya saa hii. So guys, wale wanatusupport manzee, thanks so much kwa kusupport. Manzee mzidi kutusupport manzee, juu bila nyinyi bana, unajua sidhani kama tunaweza fanikiwa. PL amekuwa vibaya sana, lakini sasa tunashukuru Mungu, sasa anaweza ongea at least ako sawa kidogo, na bado tutaendelea kumwombea na bado tunamshika mkono. So guys, kwa wale wanashika mkono pia manzee, zidi kuombea PL. PL unajua sasa ndio ako kwa ngori. Na Debra, si ati tumesahau Debra pia. Juu Debra ndiye ameleta hii issue yote, lakini hatuwezi mlaumu. Lakini sisi tutaendelea kupigana na hii shetani mpaka ukweli ijulikana na mpaka udemu achane na hizi stori zake za usheto. Huyu shetani yake sidhani kama huyu mtu anasema alizaliwa na uchawi. Nani ashaizaliwa na uchawi? Nani ashaiona uchawi? So hiyo story anatuambia hapa alizaliwa na uchawi, hii ni uongo na anatudanganya. Hii ni kitu maybe kutango after amepata hizo do ndo alijiingiza ndani. Sasa juu hivyo anajitoa. Lakini sisi tunamwombea tu bado Mungu. Hali yake itakuwa tu sawa pia. Juu unajua huyu shetani anatisha naye watu. End of the day si hata ni kitu itamsaidia. So guys, kwa wale wanasupport manze, tuendelee kusapotiana bana. Tuendelee kushika Debra mkono, tuendelee kushika Brighton mkono. Tusikue kwa issue hata sisi peke yetu. So kwa leo ni hiyo tu. Sasa tuonane next time. I think Brighton atakuwa ako sawa. Kama atakuwa ako sawa atakuja naye. Yeah, ni hivyo tu manze. So acha tu tuachie hapo kwa leo.